Kuwa mafupi, neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo 4:17 inaeleza kwamba ajuae kutenda mema na asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Mtu huyu alijua kutenda mema kwa taifa hili, alijua kutenda mema kwa wananchi wa nchi hii, alijua kutenda mema kwa kila mmoja wetu aliyeuona wema wake. Mheshimiwa Spika, katika maisha aliyopangiwa hapa duniani, mimi naamini na naamini watu wengi wanaamini hivyo, aliyatenda yale ambayo Mungu aliyakusudia ayatende. Na sasa ulifika wakati wake. Sisi tunaona tungetamani aendelee kuwepo, lakini wakati wake wa kwenda ulifika. Na Mungu amemchukua wakati tusioutaka, lakini yeye Mungu alijua ameifikisha safari yake. Na sasa kijiti chake kimepokelewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi ningependa kuonesha kwamba wakati tukimchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tulimchagua pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Kura nyingi alizozipata rais tuliwachagua wote wawili. Wananchi wa Tanzania kumkubali kwao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naamini wanamkubali vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa muktadha huo huo, Mheshimiwa Spika, muda wangu ni mfupi. Katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8 unazungumza wakati huo Musa alikuwa amefariki kabla wana wa Israeli hawajafika Kanaani. Lakini Mungu alizungumza na Joshua akimweleza, uwe hodari na moyo wa ushujaa, utawafikisha watoto wangu Kanaani. Na sisi wa Tanzania tunamwamini Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, na tunaamini ndiye Joshua yetu atakayetufikisha Kanaani salama. Hatuna haja ya kuogopa Watanzania. Hatuna haja ya kuwa na hofu. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, itanichukua muda kidogo kumuita hayati ama kumuita marehemu, lakini ni dhahiri alitimiza yaliyompasa. Na sasa Mama Samia anachukua hiyo nafasi kwa ujasiri kabisa. Mheshimiwa Spika, naamini atatufikisha salama. Mheshimiwa Spika, muda wangu ni mfupi, nimalizie. Ndugu zangu wa Tanzania, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo 14:13, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Taabu duniani huwa ziko nyingi, lakini naamini Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekufa katika Bwana na atapewa pumziko analostahili. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa hii. Niwape pole sana Watanzania wote. Niwape pole sana familia ya marehemu. Niwape pole sana ndugu zake, watoto wake, mke wake mahususi kabisa. Lakini Mheshimiwa Spika, nikupe pole na wewe, maana ulikuwa unafanya kazi naye kwa karibu sana kama kiongozi mwenzako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pole sana. Mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, pole sana, na poleni ndugu zangu waheshimiwa wabunge kwa hili lililotupata. Asanteni sana.